Naitwa Damiano Yaeda, ni mwenyekiti wa kijiji cha Gendabi, kijiji ambacho kimepata maafa. Na kijiji hiki kimepata maafa siku ya tarehe 2 na kimepoteza watu na mali zao zimepotea. Na msingi kijiji kina kimsingi tumepata mafunzo ya kuwasaidia wale watu ambao wameathirika kiteknolojia, wengine tumepata mafunzo. Baada ya kupata mafunzo tunapita nyumba kwa nyumba, napita nyumba kwa nyumba, tumepata dawa ya vidonge vya kutibu maji ya kunywa, na wananchi wameitikia, wanavipokea kabisa na wanavihitaji sana, hawana shida wala wapingi. Vile vile kusambaza vipeperushi ili watu kuvisoma, na vile vile tunaendelea kutoa huduma. Natoa wito kwa wananchi kwamba waendelee kuchukua tahadhari, waoshe mikono kwa maji tiririka na maji safi, na vile vile watumie vyoo, kwa sababu pasipo kutumia vyoo ili kujikinga na magonjwa ya mlipuko.
Mimi kwa jina naitwa Matias Matia, ni mkazi wa kijiji cha Sarjanda, kata ya Gendabi. Mimi binafsi, dawa zimeletwa na tumeipokea. Dawa zimeletwa na tunaipokea na tumeshaipokea. Sasa serikali hii ya Mama Samia, mimi ningeiomba walete dawa zaidi, ili angalau hata wale ambao haijawafikia kule pembezoni kabisa mbali, hata iwafikie watakapoleta dawa ya kutosha. Asante.
Mimi kwa majina yangu naitwa Filmon Constantino. Ni mhamasishaji, natoa elimu ya dawa ya kutibu maji kama ambavyo serikali wametoa katika maeneo ambayo yameathirika katika kijiji cha Gendabi, na tunaendelea kutoa elimu ya kutoa vipeperushi, kuelimisha namna ya kutumia maji kama ambavyo tumeelekezwa na wahudumu wa afya. Tunatoa elimu pia kwa wananchi kwamba wanapokwenda kula wanalazimika kunawa mikono kwa maji safi na maji tiririka, na hata pia wanapokula matunda tumetoa elimu kwamba waoshe tunda, hata wakati anamlisha mtoto kwamba hakikisha awe amenawa kwa maji safi, na ndio elimu ambayo tumetoa kwa wale tuliowatembelea. Sasa hivi tunatembelea nyumba hata zile ambazo hazijaathirika, tofauti na hizi ambazo zimeathirika tumekwisha kutembelea, na tunaendelea kutembelea nyumba ambazo hazijaathirika, tunatoa dawa na kuwapa elimu kama ambavyo nimekwisha kusema, tunawapa vipeperusho na namna ya kutumia vyoo ili wasiathirike na magonjwa haya ya mlipuko kama kuharisha na pia na kudhibiti malaria pia. Na pia tunashukuru pia hata na serikali ya Samia Suluhu Hassan kwa kutupa dawa hizi pamoja na elimu hizi. Ni shukrani zetu na zimfikie kwa kweli kwa kazi nzuri, kwa kuwasaidia pia wale wahanga ambao wamepata matatizo, wameonwa kwa haraka sana.
Kwa jina naitwa Elibariki Ainain Masawe. Kwa sasa hivi ni mkazi wa hapa Gendabi. Serikali yetu ilisisitiza sana kuhusu mlipuko wa kupitia kama maafa kama haya. Kuna baadhi ya vitu vingi vimeathirika na vinaweza vikabadilisha hali ya hewa Ikawa sio nzuri, ikaleta milipuko ya magonjwa ya kila aina. Serikali yetu imetoa tahadhari, tujilinde sana, tujilinde sana ili iwapo itatokea. Hata sasa hivi wanatoa vidonge bure vya kutibu maji na hata na namba tumepewa kwa ajili ya iwapo patatokea dosari yoyote, tupige ile namba kuieleza serikali yetu kwamba tumepata tatizo fulani. Asanteni sana serikali yangu.